Biblia hapa tumesoma imesema imetupasa. Acha nirudie mahali pale, au ni lazima. Kiingereza inasema we must. Maana ni devoir kwako. Wakati mwingine unaweza kupita katika mateso, usijiue, usijiulize juu ya nini. Kwa maprobleme zenyewe unaweza kupitia katika maisha. Kila mtu hapa ashapata problem. Kila mtu. Kuko vitu vyenye alishafika ndani, hata iko na makuta, ile situation inakatala. Kuna kwa wakati yenye mtu unaenda kwa munganga. Munganga hata kutunza. Inabidi Mungu aintervenir ile saa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa na makuta njoo hizi, ulikuwa na kila kitu njoo hiki, ulikuwa na gari njoo hiki, na kama yave ya kupatia ile magonjwa gari, kupatia magonjwa pesa, haungegonjwa. Lakini unashuka unasema Mungu tu, wewe njoo nikumbuke mahali hapa. Haleluya. Ni lazima ugonjwe. Lakini baada ya kugonjwa usimwache Yesu. Mwa ile ile magonjwa endelea kumuita Mungu. Haleluya. Sababu ni we must, maana ni devoir. Français inasema qu'il nous faut. Haikubembelezi, hapana. Haiko ile ya kukubembeleza. Napenda Paulo hawakubembeleza wale wanafunzi. Hawakuwapa ile injili ya uongo, lakini wakawaambia kwamba inatubidi, imetupasa sisi kuingia katika ufalme wa Mungu kupitia ziki nyingi. Pour que upate resite katika maisha, ni lazima uteseke kwanza leo. Haleluya. Niko naangalia gisi niko napanda kule ngambo ya Bugabo, niko natafuta diploma. Siku zingine mimi natembea na migulu, siku zingine mateso, siku zingine. Lakini najua ni lazima nitembee na migulu, ni lazima pour que nipate kitu yenye niko natafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunaweza kuwa mtu ambaye kunajiuliza, mbona niko naomba kila siku, niko naingia msamo na Bwana, mimi naingia mapambazuko, lakini ile problem inabakia pale pale. Bwana asifiwe sana. Uko naomba, unaingia msamo na Bwana, unaanza lundi presque mpaka samedi, lakini problem yenye uko naombea iko pale pale. Unaomba lakini shida iko pale pale. Peut-être uko na magonjwa, uko naiombea, lakini ile magonjwa iko tu pale pale. Neno la jioni ya leo ni kusema kwamba baki katika imani, na wakati itafika Mungu atakutendea mema. Haleluya. Haleluya. Nataka ujue mateso yote tunaweza kupitia haimaanishi kwamba Mungu ametuacha. Vyote tunaweza kupitia. Siku zilipita niliangalia ku TikTok, mtu mmoja akasema aseme basi Mungu ufunge makanisa hivi kwetu njoo uko vita, tuko naomba kila siku Mungu asomalize vita, lakini vita haishe, maana ufunge basi makanisa. Hapana. Vita yenye tuko napitia, situation yenye tuko humo ndani, tuko naiombea Mungu. Haiko kusema kwamba Mungu haiko nasikia, lakini Mungu iko natayarisha amani ya kudumu. Haleluya. Mungu hapendi atupatie ile amani ya leo kisha kesho inaenda. Hapana. Mungu anataka atupatie ile amani ya kudumu siku zote, ile amani ambayo watoto na watoto wetu wataona. Haleluya. Haimaanishi kusema au mateso ambayo unaweza kupitia, machozi yako au vita yako, haina maana kusema kwamba maombi yako haifike mbele za Mungu. Ile kuomba yako lendi mpaka samedi msamo na Bwana mjedi na busiku na kunyumba na sijue wapi, unaombea probleme fulani, unaombea shida fulani, lakini unaona solution haifike. Haiko kusema kwamba Mungu haiko nasikia. Hapana, Mungu iko nasikia na kuna kitu ambacho atafanya katika maisha yako jioni ya leo. Shangilia Yesu tena kwa jioni ya leo. Kisema ni lazima tupitie ziki ili tuingie katika ufalme wa Mungu. Hii ni condition ya ufalme, haiko condition ya dunia. Hii ni condition ambayo Mungu ametia. Sababu condition ya dunia ni kusema kwamba epuka maumivu. Condition ya dunia, wakati unapata problem anakuambia kwepa hayo kwanza. Lakini Mungu anakuambia vumilia. Haleluya. Uko na probleme, hautaikimbia. Ile ni probleme yako, hautaikimbia. Mungu anakuambia vumilia ndani yangu, baki katika mikono yangu, bakia, usiende fasi. Atakayevumilia hadi mwisho, Biblia inasema kwamba atapata taji. Haleluya. Lakini dunia inakuambia kwamba epuka ile problem. Na wakati uko unataka kuepuka ile problem unaacha Mungu. Lakini Mungu anasema kwamba vumilia, sababu atakayevumilia hadi mwisho ni yule atapata taji. Haleluya. Nataka jioni ya leo Mungu akupe taji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Condition ya pili ya dunia inasema tafuta raha sasa. Uko na probleme, mtu ni kujipatia raha mwenyewe. Njoo slogan ya Ya batu aseme tafuta basi raha. Na watu wengi walipotea kwa njia hii kusema kwamba ni lazima tutafute sasa furaha au raha. Na wakati walienda kutafuta raha, njoo wakati wakajikutana katika zambi. Kuna mtu mwingine akipata problem anasema ndaingia mu boîte de nuit nisikie kisi biko napiga muziki na mie ni chini. Ni lazima tuendelee kubaki katika Mungu. Haleluya. Ukibaki katika Mungu, ukivumilia katika Mungu, nataka nikwambie kwamba kuna taji ambayo Mungu ameandaa kwa maisha yako jioni ya leo. Haleluya. Hauna haja ya kurudia nyuma. Muzambi hamuna kitu. Ni lazima kuambia watu kwamba muzambi hamuna kitu. Nafurahia wamama le miracle wanasema kwamba zambi ni mbaya. Kumwanzo inakuwa ya mzuri, lakini mwisho wake ni uchungu. Kila siku mimi naambia bibi yangu munyumba, ile siku depuis que King Jesus iliimba ile wimbo, niko nasikia kila siku niko naimba ile wimbo, zambini sitarudi, zambini sitarudi. Ile wimbo iliniedifie sana sana, na wewe kuedifie kwa jioni ya leo. Muzambi hamuna, hamuna. Hapa njo furaha yetu iko, hapa njo raha yetu iko. Hakuna kwengine kwa kutafutia raha, hakuna tena mahali tutaenda, hakuna. Paulo akasema, Petro akasema twende tena kwa nani? Kwa nani? Kwako ndo kuna maneno ya uzima. Haleluya. Tutaenda tena wapi? Unaona niko garçon wa bien juu niko mu Yesu. Amen. Niko papa wa bien juu niko mu Yesu. Uko mama wa mzuri sana juu uko mu Yesu. Pima kwenda kule nje. Niliambiaka mtu mmoja, hakuna mwanamke mbaraga mwenye anaheshimilikaka. Hakuna. Mwanamke bana mheshimia ile saa iko mu nyumba. Me akisema sema anakuwa mbaraga, banakuwa ule anakuwa mbaraga. Jina ya mbaraga ni jina mbaya. Ule papa anakuwa mlevi, ule anakuwa irresponsable, ule anakuwaka, ule anakuwaka. Ndio maana Petro anasema twende tena kwa nani? Lakini Yesu hawezi sikia ile maapelation. Unasikia tu ule mama anakuwa anaokoka. Ule mama ni Mkristo, ule papa ni Mkristo, ule kaka anampenda Mungu, ule kaka anampenda. Ile njoo inafanya watu kuwa watu. Haleluya. Heshima yako ni kuwa katika Kristo. Heshima ya mwanamke ni kusema kama niko Mkristo. Haleluya. Kama niko hapa niko nahubiri injili, najisikia niko très fier. Hakuna mahali pengine ndasikia niko fier kuzidia hapa. Hakuna. Ndio maana basemaka boîte de nuit. Make bakuingia bakwenda ingia busiku mugiza, hakuna wakubaona. Lakini shie tuko hapa tunawakisha maampule, shi wote tuonekane mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Mke bana mheshimia ile saa iko mu nyumba. Me akisema sema anakuwa mbaraga, banakuwa ule anakuwa mbaraga. Jina ya mbaraga ni jina mbaya. Ule papa anakuwa mlevi, ule anakuwa irresponsable, ule anakuwaka, ule anakuwaka. Ndio maana Petro anasema twende tena kwa nani? Lakini Yesu hawezi sikia ile maapelation. Unasikia tu ule mama anakuwa anaokoka. Ule mama ni Mkristo, ule papa ni Mkristo, ule kaka anampenda Mungu, ule kaka anampenda. Ile njoo inafanya watu kuwa watu. Haleluya. Heshima yako ni kuwa katika Kristo. Heshima ya mwanamke ni kusema kama niko Mkristo. Haleluya. Kama niko hapa niko nahubiri injili, najisikia niko très fier. Hakuna mahali pengine ndasikia niko fier kuzidia hapa. Hakuna. Ndio maana basemaka boîte de nuit. Make bakuingia bakwenda ingia busiku mugiza, hakuna wakubaona. Lakini shie tuko hapa tunawakisha maampule, shi wote tuonekane mahali hapa. Haleluya. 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 Maombi yangu leo, Mungu atusaidie kuelewa kwamba ziki haiko kizuizo cha utukufu. Mateso haiko kizuizo ya kuzuia utukufu au heshima. Hapana. Lakini kilalo ambaye inatupeleka. Haleluya. Mateso yote ambayo unaweza kupitia inaonekana kama uko kukilalo yenyewe kuna kubeba mahali fulani. Haleluya. Na ile kilalo ni lazima uendelee na utafika na utapata nini? Taji yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ya, nampenda Kristo sana. Nishapenda Mungu sana. Sana. Antuka jana nilikuwa naangalia ka video kamoya, ilikuwa ka mkutano ya chorale za Smyrna. Sasa niko na filme hapa na telefone. Mwenye alikuwa anaifilmia alikuwa pale. Nilikaona kunani sijui ya nani. Mwenye alikuwa na filme alikuwa pale. Mimi nikatoka pale na koti yangu na telefone niko napita hapa. Mtu mmoja akakuja akaniambia sasa, bwana tulishaleta basi Smirna, njoo bana husika na bia media. Wewe acha. Nikamwambia mzee, na mimi njoo huduma yangu hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupenda Mungu hauna maana mtu akurudishe nyuma. Ukipenda Mungu sikubali mtu akurudishe nyuma. Wakati nilikuwa na filme humu na telefoni nilikuwa nasikia niko très fier.
Na leo wakati niko nafanya huduma ya media au huduma yote, najisikia niko fier, sababu ndani ya Kristo mnakuwa fierté kabambi sana. Hakuna kwa utarudia. Haleluya. Haleluya. Tutarudia tena wapi? Hakuna. Ingekuwa mbalabala niko na filme na telefoni mtu aniambie, nikasema basi bana nikatali. Lakini mkanisa Mungu analipaka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kumaliza kusema kwamba Mtume Paulo hakusema haya maneno ili kwamba tuvunje moyo, lakini kutujenga ili kwamba tubaki katika imani. Haleluya. Kama anasema haya maneno kusema kwamba ni kwa ziki nyingi ndio tutaingia katika ufalme wa Mungu, ni kupitia ziki.